Hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Haya, tumeingia idara ya heka heka.
Kabisa. Sasa bwana, tukija kwenye upande wa heka heka, jana kuna kaka amekuja hapa. Husna, nafikiri ulimuona. Muda ule pale unaondoka ulinikuta naye, tukawa tunazungumza na yule kaka. Bwana, yule kaka ametokea mbali kweli. Ametokea mbali, amefanya kupata namba yangu ya simu ndio mpaka kunipigia kuweza kufika hapa. Yule kaka anatokea yani ambako anaishi, ambako familia yake ilipokuwepo ni ukipita Wami, yani mkoa wa Pwani tuseme kwa kifupi.
Mm.
Niseme tu hivyo. Anatokea mkoa wa Pwani, lakini mwenyewe anafanya shughuli zake Bagamoyo.
Mkoa wa Pwani.
Kwa hiyo ile jana mpaka anafika hapa alikuwa anatokea huko Pwani, mkoa wa Pwani. Na kikubwa kilichomleta hapa, yule bwana ameibiwa mtoto wake wa miezi 4.
Jamani.
Ameibiwa tangu mwezi uliopita. Kwa hiyo yani katika kuhangaika hangaika mpaka kaja akaelekezwa kufika hapa, ndio jana tukaja tukaonana tukazungumza. Kiukweli uko kwenye wakati mgumu ukizingatia tuseme yani na hali zenyewe, hali zetu unajua jinsi zilivyo za maisha yetu, na ukizingatia anaishi kijijini, kwa sababu ukitoka Wami kuna kijiji sio kinaitwa nini, sio kinaitwa Mandela, kingine ndio hicho kijiji ambacho anaishi mke wake na mama mkwe wake, na ni kwao yeye, yani familia yake ambayo ipo huko.
Mm.
Ehe. Sasa huyu kaka anasema mazingira ya mtoto wake kuibiwa, kwa sababu yeye anafanya shughuli zake Bagamoyo, ni kondakta wa magari ya Msata Bagamoyo, ndio shughuli zake anazozifanya yeye. Wakati mtoto anaibiwa pale nyumbani, yeye hakuwepo, na anaelezea mazingira ambayo alipelekea mpaka mtoto wake kuibiwa. Lakini kwanza kabla hajaelezea, kikubwa tu nataka niwafahamishe kwamba ni huyo mwizi wa mtoto ambaye amechukua mtoto watu, aidha yuko Dar au yuko mkoa mwingine wowote. Alienda kule kijijini akidai kwamba anaenda kutafuta msichana wa kazi.
Mhm.
Ndio timing yake aloingilia nayo, kwa timing yake kwamba mimi natafuta msichana wa kazi, lakini msichana wa kazi anataka awe na mtoto au awe mjamzito.
Sio tuko pamoja hapo.
Tuko pamoja?
Mmenisoma?
Mm.
Mtu bosi anatafuta msichana wa kazi, anataka msichana wa kazi awe na mtoto au awe mjamzito. Wewe umeona wapi mambo haya?
Ndio kichwa cha habari kilivyoanza.
Mm.
Ndo mambo aliyofanya huyo dada mpaka kuweza kufika katika hicho kijiji. Sasa tumsikilize huyu bwana, ilikuwaje mpaka mke wake yeye akapatikana ambaye alikuwa na mtoto.
Yaani jinsi ilivyokuwa, kuna mwanamke alikuja kijijini Rupungwi, sehemu moja panaitwa kwa Makochu, kwa Pwani, wilaya ya Bagamoyo. Alikuja kutafuta mfanyakazi. Kwanza akaanza kuishi pale kijijini, na mwanaume kaishi naye, baadaye akawa anatafuta mfanyakazi wa ndani, anakaa maeneo ya Sinza anavyodai, ambao mshahara 200,000. Kwa hiyo katafuta mtaani, akakutana yule mke wangu ambaye alozaa naye, ana watoto wawili, mmoja ana miezi 4, mmoja mdogo mdogo wa miaka 2. Kwa hiyo akaenda akaongea naye, wakaenda mpaka kwa mama mkwe, wakaelewana. Mama mkwe hajatoa taarifa kwangu wala kwa ndugu zangu wala upande wa ndugu zake, yeye katoa jukumu yeye kama yeye, akamruhusu mwanae muda ule ule, fungasha kalale huko kwa bosi, babako asikukute. Basi yule mwanamke naye mpumbavu, hata mimi hajanipigia simu wala ndugu zangu hajawaambia, akaenda kule, akaenda akalala kwa bosi kule kijijini. Sasa asubuhi wakapanda gari mpaka Mbezi. Kufika Mbezi wameshuka kwenye kosta, wakakaa kwenye kituo, akaambia hapa tunasubiri gari inatufuata.
Hapo alikuwa yuko na watoto au
Wana watoto sasa wale wawili wale.
yuko nao?
Yupo nao, ila yule bosi kabeba yule mtoto mchanga sasa toka kijijini huko.
Bosi naye kakubali kwamba
Nikamuuliza sasa, kwa maana mwanao njiani hajanyonya au inakuweje? Anambia nilimwambia tena nimnyonyeshe, bosi ananiambia kalala. Na humu kwenye magari watu hawaruhusiwi kunyonyesha mtoto. Unajua tena mtu wa kijijini alipoambiwa kwenye magari hakuruhusiwi kunyonya mtoto, basi akakaa kwenye siti mpaka Mbezi. Kufika Mbezi mwenzie akampa buku.
huyo bosi akampa buku mama mtoto kumwambia kwamba nenda katafuteni chai mnywe na mtoto mwingine ambaye ana miaka 2.
Chukua ibuku, mkubwa njaa itakuwa inamuuma. Kamnyweshe chai na wewe unywe chai, tukirudi tuendelee na safari. Basi kachukua ile buku na yule mtoto, akamwacha yule mtoto mchanga na mabegi. Anaenda kunywa chai, anarudi pale anakuta begi. Yule bosi hayupo na mtoto, katembea naye. Alipotoka hapo sasa, unajua tena akili ambao mtu haja ana upeo ambao wadaa.
Hajazoea. Umeona, akauliza pale, bwana kuna mamangu mdogo alikaa hapa, ashakuwa mamake mdogo tena, baada ya bosi wake ashakuwa mamake mdogo. Alikuwa na mwanangu hapa, akamwambia huyu mbona mtoto alikuwa analia akaelekea hivi, panda noa pale. Umeona. Sasa yule naye upeo wake baada aende noa pale alipoelekezwa, hajaenda, azidi kuzurura pale pale kutafuta. Atafuta mpaka saa 9. Kuna ambao kondakta ya jioni kuanzia saa 5 hadi saa 9. Kuna kondakta ambao ndo alikuja naye kwenye gari kutoka kijijini. Akamuuliza, dada vipi, mbona ulikuwa na mtoto na unazunguruka muda wote? Ndo akaanza kumhadisia, hayo nilipokuja hapa mida ile kanambia nikale msosi narudi simuoni. Namba zake unazo? Namba zake sina. Anaelekea huku damu, niko mnaelekea wapi? Anasema mimi kanambia da tu tukafanye kazi. Ila anapoelekea sipajui. Huyo alokufanyia kazi namba zake unazo? Akataja namba za hapo yule mwanaume alikuwa anaishi naye kule kijijini. Akapigiwa simu yule mwanaume anaitwa Kondo, ambao anakaa huko Lupungwi kwa makocha. Bwana yeye huku mkeo hivi hivi na hivi hivi na hivi, mfanyakazi alikuja naye kamwacha hapa, afu mtoto mchanga kaondoka naye. Jibu la yule mwanaume kule Kondo anaambia, bwana wewe mpandisheni gari arudi, tutakuja kulipa nauli. Sasa atakuwa akaripoti kituoni kwa Yusufu, iweje tena apande gari arudi wakati mtoto ndo kama hivyo kashaibiwa? Wewe mwambieni mpandisheni gari arudi, mwambieni asilie. Umeona? Sasa wale jinsi hawana ndugu yao ndo wanavyosema hivyo, wakampandisha gari
Akarudishwa. Kwa hiyo alivyorudi sasa kijijini, ikabidi sasa waende serikalini sasa, kwenye serikali ya mtaa kwenda kutoa mashtaka. Na ukumbuke kwamba yule mwanamke alivyo
Wameenda kushtakia huko kijijini kwao. Mtoto kaibiwa huko.
sasa si mambo ya kutokuelewa. Umeona, yani vile hawaelewi, dada mwenyewe ndio kwanza kuja mjini huku Dar es Salaam, matatizo kama hayo kumpata, yani hana hata anachokielewa. Kwa hiyo kurudi kule, kwa sababu yule mwanamke aloenda kule aliochukua mtoto alikaa kule kijijini takriban kama miezi 5, na alikuwa na mahusiano na mwanaume kule, ndio akachukuzana.
kurudishwa nyumbani. Wamekaa siku ya kwanza, wakaenda kuripoti serikali za mitaa. Mwenyekiti akaambia nendeni Wame, sehemu moja panaitwa Wame, ndo kwenye kituo. Walipofika pale kuripoti, wale askari wakamkamata yule mwanaume, yule mke wangu na mama mkwe wakamwachia. Waliporudi nyumbani, mama mkwe kimya, wamenyamaza, hawajaambia upande wa ndugu zao wala mimi wala kuna bibi yangu ambao walioshirikia mwanamke mimba mpaka anajifungua, na yupo hapo hapo kijijini. Yani huwezi kupita hapo kwa bibi kwenda kwao, lazima upite kwa bibi afu ndio uende kwa mama mkwe. Kwa wakawa wanapitia huko wenyewe. Sasa bibi anasikia tu mtaani, ikabidi anipigie simu siku ya tatu. Sasa mimi nipo Bagamoyo, kazi zangu maana nilikuwa daa mkata, lakini nikamia Bagamoyo kwa mwenyewe nafanya makazi ili nijue kwamba nichukue vipi mke wangu tukafanye maisha Bagamoyo. Ndo napigiwa simu, bwana, huko inavyosemekana mwanao kaibiwa, ila tunasikia tu mitaani. Hiyo jue tarehe 28 sasa mwezi wa 3, umeona. Mimi nikabidi asubuhi nikapanda gari paka kijijini. Fika kule ndo nikamuuliza bibi yule ambaye alikuwa anashirikiana na mtoto, kanambia mimi mara mwisho juzi ndo kaja kuchukua hela hapa 10,000 ndo nikakupigia simu. Hajaja tena, ndo nasikia tu taarifa hivyo hivyo. Je, mimi ndo mlengwa? Taarifa sijapata kamili. Ila cha kufanya wewe nenda jifanye kama unapeleka matumizi ukweni. Mimi nikatoka hadi ukweni. Fika ukweni nikamkuta mama mkwe na yule mke wangu. Fika pale, bwana vipi, safi salama, mwanangu yupo wapi? Ah, sijui mtoto kapotea. Mama mkwe kapotea mazingira gani? Ndo alivyonihadisia kama nilivyohadisia hapa. Nilichokifanya mimi nikamwambia sasa, nikamchukua mama mkwe mke wangu, nikamwambia bwana twendeni Chalinze, mtoto kapatikana. Maana ningewaambia twendeni Chalinze kituoni wangekataa.
Kwa wapeleka polisi.
Nikamwambia twendeni mtoto kaonekana. Basi wakajiandaa pale, tukapanda gari paka Chalinze. Chalinze nikamwambia mkuu wa kituo, bwana mama mkwe na mke wangu mtoto wamemuuza. Kwa muojieni kwamba mtoto kamuuza wapi au kampeleka wapi.
Sasa baada ya kumchukua mkewe na mama mkwe kumpeleka polisi, kwa sababu najua yeye habari amezipata tu, hakuwa amepewa taarifa yoyote. Kwanza alikuwa hajui kama mkewe ana safari ya kuja huku, alikuwa hajui kama mtoto wake amefanya nini, ameibiwa. Yani kama vile mama mkwe na mke wake walificha, sababu walijua washafanya makosa kwa kile kilichofanyika. Sababu mama mzazi, yani mama mkwe, baada ya kusikia kwamba mshahara 200,000 tena na bosi anachukua mama na watoto, naona mama mkwe akashukuru kwamba haya basi waende wote vizuri. Kwa hiyo yani mume alikuwa amefichwa. Kwa hiyo anasema baada ya hapo, lakini mama mkwe alitoka baada ya kwenda kuwekwa ndani kwa Chalinze. Mama mkwe aliachiwa, akabaki mke wake huko ndani.
Yule mama mkwe akamwachia, akabaki yule mke wangu, mama mtoto na yule ambao yule mama aloiba mtoto mumewe ndo akabaki Chalinze. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili wakanambia wale maskari, bwana hapa inatakiwa 20,000 ya kumsafirisha, maana kesi hapa haipo, kesi ipo Mbezi.
Ndo kwenye kesi hapa, kama kakamatwa akahifadhiwa. Basi nikatafuta 20,000 nikapa maaskari, wakapakizwa wakaletwa Mbezi, kaja kafunguliwa kesi. Sasa pale Mbezi kila siku nikapewa mpelelezi ambao askari mmoja, na kila siku nikienda yule askari ananiambia njoo kesho, njoo kesho. Siku zinaenda, njoo kesho, njoo kesho. Siku hiyo yule mama ambao aloiba mtoto simu ikawa inaita mbele ya yule mpelelezi, nikamwambia simu inaita, yeye akaipiga, yule dada hakupokea. Akaambia sasa hapa cha kufanya twende kwenye mitandao, nitaomba msaada Tigo, ila kinachotakiwa hela. Nikamwambia sawa ndugu yangu, nikamwambia hivyo sawa. Basi nikawa natafuta kila siku nikienda ndio hivyo, njoo kesho, njoo kesho, mpaka siku moja kuna dada akanishauri, ndo akanipa namba zako wewe kama nije kukuona. Mpaka leo bado yule mama namba zake zinaita, sema msaada ndo hamna.
Mwanao alikuwa mweupe.
Ni mweupe kabisa.
Uona simu ya WhatsApp.
Simu mimi siku ile nimepewa taarifa tu. Yaani hiyo ndio ilinichanganya mpaka leo simu nilipopoteza sijui mazingira gani. Yaani mpaka leo picha ya mtoto ndio iko kwenye simu.
Kwa hata picha ya
Yaani hapo ndo shughuli. Na yule naye mwanamke kule kwenye yule mwanaume si alikuwa anaishi naye, picha zake kafuta, namba za ndugu zake kafuta. Asi alibanwa yule mwanaume pale Chalinze na Pambezi, akasema mimi niko naishi naye, namba za ndugu zake niko nazo, nawasiliana nao. Ila siku ile anaanza safari, mimi sikujua kumbe simu kachukua, kafuta yote namba za ndugu zake.
Alifuta yeye mwenyewe mwanamke.
Akafuta picha zake. Kwa hiyo mimi nakuja kupewa taarifa bwana, huku kaiba mtoto. Naangalia namba za ndugu zake kweupe.
Okay.
Na huyo mwanamume ambaye alikuwa akiishi na huyo mwanamke kijijini, unajua mpaka leo bado anashikiliwa. Bado yuko kituo cha polisi anashikiliwa, lakini ukiangalia mazingira
Ah, yule mwanaume alikuwa anaishi na yule mama aloiba huyo mtoto.
na yule huyo baba ambaye anashikiliwa alikutana na huyo mwanamke kwenye basi akiwa anatokea huku da. Yule mwanamume alikuja kwenye shughuli zake, kwa hiyo anarudi zake kijijini na huyo mwanamke akapanda naye kwenye gari.
Yaani wao kuna walikutana sijui kwenye gari, akawa anatafuta mganga. Yule akamwambia bwana, kijiji kwetu waganga wapo. Aliposhuka naye ndo akaishi naye kama mkewe sasa.
Kwa hiyo baba kaachiwa yule.
Nani bado yupo kituoni Mbezi.
Yule baba hajaachiwa.
Bado. Yes, ndo alikuwa anaishi naye yule mwanamke pale kijijini. Na yeye kumbe aliambiwa ni na yule mwanamke kwamba tunatafuta mfanyakazi na wewe nitakuja kuchukua ukauze duka. Alafu sasa masharti yani ambao wameshindwa kujitambua kijijini. Yaani yule mwanamke alitangaza kwamba anataka mtoto mwenye mimba au mwenye mtoto mchanga.
Anataka nini?
Yaani mfanyakazi mwenye mimba au mwenye mtoto mchanga.
Ndio alichosema.
Kwa maana angekupa mtu mwenye akili yake angechanganua kwamba huyu ana shida gani, lakini kwa vile ndo vile, si unajua kijijini mtu kashatajua 200,000, akiangalia hakuna hata mtu ambaye anaweza kufanya kazi za ndani kwa 200,000, hakuna kwa usawa huu, hata hiyo laki yenyewe umpati. Kwa hiyo walivyotajua vile, na ndio maana akaona hamna kuaga wala kufanya hivi. Basi ndio maamuzi waliochukua mama mkwe na mwanawe. Msaada yani ndo unashindikana, lakini yule dada simu inaita sema kupokea hapokei. Na namba hapa ipo.
Upo hapo.
Sasa maskini ya Mungu yule kaka ndo kashikiliwa.
Ameshikiliwa huyo kaka.
Lakini yeye hamjui yule mwanamke.
Hamjui walikutana tu wakaanza mapenzi kwenye gari.
Mpo?
Walipoanza kwa mapenzi kwenye gari wakaishi, akaja naye akaanza
Mambo ya Kizimungala.
Hapo pia pana kitu cha kujifunza. Tukiwa tunajadili hili hapo pana kitu cha kujifunza. Watu wamekutana kwenye gari. Haya, ndio uko ndani sasa unaulizwa huyu mtu anaishi wapi?
Hamjui. Na hata kama
Hamjui. Na nani atakuamini kwanza?
alikuwa anatumia simu ya yule bwana, yani ndio hivyo, wakati anataka kuondoka yule mwanamke alipokuwa mjanja, kafuta yani namba zake zote, picha zote akafuta, ndo akasafiri kuja zake huko. Haya, akamwahidi bwana pia angemchukua mlete huku mjini kuja kuuza duka.
Hatari.
Maana ni kijijini. Mkumbuke kwamba kijijini kwa kunaitwa kwa Makocho, sijui Lipungwi.
Mwanamke kiboko huyo.
Njia hii ya kwenda Tanga, mkoa wa Bagamoyo, mkoa wa Pwani huko.
Hatari sana.
Lakini jana, kwa sababu yule kaka unajua kikubwa yani yeye anachotaka yani mtoto wake. Kwa hiyo anafanya kila jitihada, anajitahidi, lakini anakuwa anakwama, kwanza uwezo, pili ndo kama hivyo pa kuanzia.
Kwa kuanzia hapa juu.
Lakini jana nilijitahidi kumkutanisha na polisi mmoja hivi. Kwanza nilimpigia simu kamanda wa Kinondoni, nikazungumza naye Kaganda kumweleza, akanambia rudi pale pale kwa Mbezi hapo kwa Yusuf kituoni, aende pale tena akaongee na mkuu wa kituo, ajue anaanza kumsaidia kuanzia hapo.
Ili wajue wanamsaidiaje. Japo ametokea hapo hapo lakini arudi tena hapo hapo. Kwa sababu yani mambo yanaonekana yashakuwa magumu. Kwa sababu namba inapatikana. Mimi najua polisi wanaweza kumpata huyo mama dakika 2.
Lakini humu ndani kuna vitu vingi sana vya kuendelea kujifunza, lakini vivyo kuweza kujua watu tuko vipi. Sababu katika maisha ya sasa hivi sawa, hata kama kijijini, lakini kuna baadhi ya mambo kweli wewe mwenyewe unashindwa kuchanganua. Kwa mfano wanakuambia kwenye gari usimnyonyeshe watoto, haruhusiwi kunyonyesha kwenye gari. Kweli kabisa.
Ukiangalia dada labda hajawahi kupanda gari na
Ndio kijijini gani hiyo? Yaani mtu tu si mwenyewe akili zake tu kujiongeza.
mtoto na yule bosi anamwambia usinyonye.
Yaani
Husna.
Usinyonyeshe mtoto kwenye
mimi
Husna.
gari kweli?
ninavyodhani ni kwamba yani
Kijijini?
Wewe si wa tauni?
mimi no.
Hapana, no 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 no.
Yaani sasa wewe ndio niangalie huko.
Nakuangalia.
Jose, unajua wakati mwingine unazungumza umenipa kisogo, mimi nakuwa nashindwa kuelewa.
Kwamba
Umekusudia au umeteleza? Haya, angeambiwa avue viatu kwenye gari usiku na viatu, angevua, angeshika mkono.
Angeweza kuvua kama ajui,
angevua pengine ni ugeni.
No.
angevua.
Hiyo kijijini mnaikuza sasa hivi.
Kijijini gani?
Maisha hayako hivyo.
Alafu sio kijijini mbali, ni hapa pwani tu,
Kuna
Labda hajasoma.
sio mbali.
yeah, usinyonyeshe mtoto kwenye gari kusoma. Kwani huyo clinic alikuwa uzuri? Au ndo
Sijui.
Kwa hiyo kliniki wanasema kwamba unatakiwa mnyonyeshe mtoto kwenye gari.
kijijini hamna clinic? Jamani, unaelekezwa kusana na mama, yani
Yaani sasa wenzako ametoka huko safarini mpaka anafika hajanyonyesha mtoto, kamkumbatia yule bosi mpaka kashuka kaondoka naye.
kaambia wanakataa kunyonyesha kwenye gari.
Hiyo story kama unavyosema, hiyo
Ndio kijijini.
Husna, kilichotokea hapo, huyo mama alishamwamini huyo dada asilimia zote.
Kamdanganya asilimia zote.
Kwa hiyo hata swala lolote ambalo anaambiwa yeye anaona ni sawa tu.
Yeye alikuwa anajua anakuja da kufanya
sasa
Na akili zake zote ziko kwenye hela
kazi, mshahara 200,000.
labda niwaulize kwa ujumla wake, na hili ni tukio la utekaji, si ndio?
200,000.
Ndio maana yake mama amemchukua mtoto wa watu bwana.
Haya matukio ya utekaji haya
Ila ngoja mimi niwaambieni jamani. Na huyu mwanamke huyu ambaye amechukua mtoto, inawezekana naye ashadanganya mumewe kwamba kaenda labda kijijini kwao kujifungua.
yanatokea Tanga.
Si unajua wanawake ambao wanakuwa wanatafuta watoto na wanavyoongopewa waume zao. Kwa hiyo karudi huko yuko na mtoto mdogo, mume mwenyewe anajua ameletewa mtoto wake.
Anaamini kwamba mtoto wangu.
Tunahisi lakini.
Ndio ilivyo.
Hiyo kuhisi.
Ndio ilivyo, unaona mtoto unapeleka.
Kwanza wewe anataka msanakazi mwenye mtoto au mjamzito nani?
Hilo tu ndio lilikuwa la kwanza, ndio uone kama wenzetu.
Hiyo ni moja kati ya request ngumu kuliko zote, sababu mtu anataka msichana wa kazi ambaye bado hajaingia kwanza.
Ndio uone, nisikilize, ndio uone kama mama mtoto aidha sijui mimi sitaki kusema kwamba labda hajasoma au uelewa wake mdogo.
Sasa wewe unataka aje na mtoto mdogo?
Kwanza hilo tu kakubali kwamba mwenye mtoto ndo namtaka, na bibi mama mzazi kakubali mshahara 200,000, wameona nafuu ya maisha.
So mama na bibi pia.
Yeah, yani.
Wao walichokifanya ni kwamba wamechezeshwa wao kwenye kigirambangu.
Ndiyo mshahara 200,000.
Kwa wakafanya
Nikana
Biashara kama
hesabu nyekundu ya kwanza, ya pili, ya tatu,
yule mtoto mwingine yupo naye, si ndio?
20.
20.
Yule mtoto wa miaka 2 kamwachia. Yeye kaondoka na mdogo wa miezi 4.
Yule kamwachie. Kweli unatafuta msakazi, unatafuta kikosi.
Alafu sasa nachojiuliza ni kama, angalia, listen.
Maana kaja dada, mtoto wake mdogo.
Huyo kama kaenda kuiba mtoto, kasema kwamba ameona story yako inavyokuwa ngumu kidogo gea. Na najibu sana kutaka kuipokea. Aende akati, wewe mbona umenikatia mawasiliano huko?
Nini bwana na wewe?
Usikunje kunte vitu bwana.
Ehe, aende endelee.
Una point.
Aende akatafute mtoto. Huyu mama ndo kaondoka sasa, kaaga nyumbani kwao kwamba anakwenda kujifungua.
Kujifungua.
Na wazo unarudi na mtoto wa miezi 4 kwako umeondoka lini?
Ndio hapo sasa. After
Na mume, yani huyo mume nao pia atakuwa zuzu. Amna hapo kuna kitu kingine behind. Kwa sababu huyo mume naye pia aweze akawa zuzu hata kama hajawahi kupata mtoto, mtoto basi unameniaga wiki 2 hiyo umeondoka kwenu, umerudi hapo mtoto wa miezi 4 ni mkubwa.
sijui labda kakaa miezi 5 kijijini.
No, kaka miezi 5. Amekaa miezi
Aha.
Kijijini kakaa miezi 5.
5.
Sawa, story yako nainunua.
Umeona eh?
Nainunua.
Kijijini kakaa miezi hii 5 na huyo
5. Kwa hiyo
Yani
mama inavyosemekana amefika pale kijijini anavaa juba.
maana yake ni kwamba kumbe alimsubiria mpaka adeliver.
Yani hiyo ni episode hiyo.
Kwa hiyo inawezekana yule mama hata ametoka huko amemwambia mumewe ana mimba miezi 9 au miezi 8 anaenda
Sawa, sawa.
Anaenda kujifungua.
kijijini kujifungua.
Hapo story
Akamtafuta mwanaume pale pale kana naye.
na kwa maybe hapo ndo story kulandana.
Unaona?
Mmenielewa sasa eh?
Nimekuelewa hapo kulandana.
Lakini polisi swala hilo watakuifuatilia kwa mujibu kama simu yake inapatikana. Ni swala jepesi sana.
Hata akizima.
Kwa yule bwana naye ndo hamjui yule bibi ambaye alikuwa anaishi naye sasa hivi yuko wapi?
Yaani watu wa IT hapo wanaingia kazini.
Unasema?
Yule bwana bado yuko polisi.
Sijui kama kwaya.
Yuko polisi hapo kwa Yusuf.
Na hajui kabisa, hana details zozote.
Yaani anakwambia kwenye gari alikuwa anatumia simu yake sasa kuzungumza na ndugu zake anavyodai yeye.
Na wamekutana kwenye gari.
Lakini huyu mwanamke namba zote ameshafuta.
Alivyokuwa mjuaji.
Huyo mwanaume mwenzetu naye bwana hapana. Hiyo si hiyo, nadhani tuachie polisi kidogo jamani. Imekaa ngumu hivi.
Kwa kweli, kwa kweli.
Yaani complicated story.
Ila ndo kujifunza na muelewe.
Yeah.
Kabisa.
Kuna namna nyingi ambazo watu wanaweza wakazitumia katika kukamilisha mambo yao.
Sasa kama yule baba alokaa ndani sasa hivi anasaidia jeshi la polisi
Tujifunze. Hapo pana kujifunza sana hapo kuliko pote.
kwa wanaume.
Yule baba yuko ndani, nasaidia jeshi.
Bwana muimbie kupenda penda oh, oh, oh.
Penda penda mabibi, utakuja kupendana na kizimungala, utakuja kukumbana na matatizo, ndiyo mwisho wa matatizo yako we.
Utakuja kukutana na Kizimungala kuja kukutana na jinikizo chama yako wewe.
Ndio kizimungala hiyo damu.
Kizimungala.
Yaani kwenda kwamba kupenda penda hovyo pasipokuwa na historia ya kupenda huyo unayempenda
Ovyo.
Ni nani?
Unamjua?
ni nani.
Nimekutana kwenye gari unaona zake.
Unaweza kuja kukutana na matatizo makubwa pasipo kutegemea wewe.
Ndio kama hivyo amekaa ndani bila sababu.
Alafu unashindwa kuelewa.
Alafu kama bwana naye kaidiwa kazi naye. Jamani.
Moja hapo ukiwa mwanaume unakuwa mdadisi.
Wanaume vipi?
Lazima ujue gehegea unaishi wapi, unakaa na nani, ndugu yako. Unajua katika kipindi kifupi lazima unaweza kugundua hata rafiki yako ni nani wa karibu. Una anti yako. Miezi minne na misomi minne mimi nawajua ukoo mzima wa kwenu. Yaani hauna hata details ya mtu mimi huyo.
Wewe huyo sasa. Kwa faster.
No, kwa sababu ndio kazi ya mwanaume kudadisi, si baba kiongozi. Sasa unakuwaje
Hatari.
Lakini kabisa hapa kuna namna vile vile wanaume kujifunza sana juu ya haya mambo.
kiongozi afu una details?
Kwa sababu huyo mwanamke hapa anaonekana master, unajua.
Hapana.
Kumbe na ndio
Ameweza kucheza mchezo vizuri.
Dahu.
uona upeo tofauti wa upeo watu wa
Dahu hapana.
Dahu.
Dahu.
kijijini na mjini.
Dahu.
Kabisa.
Dahu. Hapa kilichotokea ni tamaa tu.
Kabisa. Kwa sababu huyu anayekuja kuongopewa huku mjini kwamba ujauzito ni wake ni mwanaume, yule kule wamekaa mwanaume, hilo mkae mkijua.
Kamwambia atakuja kumpa kazi ya kuuza duka.
Yaani kwa kifupi huyo bwana anavuna alichokipanda, acha tuendelee kuwasaidia polisi.
Ndo atakoma.
Sababu unajua mimi tatizo kuisaidia polisi na tatizo ila unaisaidia ukiwa wapi?
Alafu yeah.
Unielewa?
Nilikuwa nataka kujua yule mume wa jana ambaye alikuwa kituo cha polisi baada ya ndugu kusema okay, kujua
Kama ametoka ula
Nitakwambia.
No.
atatuambia. Tunaenda kula Pasaka sisi.
Hawanaga tatizo la msiba.
Mtoto anaitwa Derrick Malekela, katimiza miaka
Umeona
Haya bwana, sawa.
10.
bwana?